Bosi, kuna tatizo gani? Bosi, bosi, kuna shida gani? Bosi.
Wakati naenda kuoa ulinichangia mali. Basi na hata kwenye maisha yetu usiingilie hivyo hivyo, sawa brother?
Sasa kila siku mwanangu makosa, kila siku makosa. Kila siku nampiga mkeo.
Ah. Mimi namrekebisha mke wangu mimi, mambo mengine hayakuhusu bwana. Fuatilia maisha yako vipi brother? Sikia, kama huna story nyingine ya kuleta, achana na hizo mada kabisa. Maana maisha yangu sitaki mtu yeyote aingilie. Napiga mke wangu mimi. Sifa ambaye anaambiwa mimi, wewe nakuhusu nini? Wewe nakuuma.
Naomba siku tuongee nini? Mwache basi kuwa kama mtoto eh?
Usinishike tafadhali, naomba usinishike.
Sasa mbona unakuwa hivi?
Usinishike Julia, kumbuka ni mke wa mtu bwana.
Mke wa mtu nini bana, unakuwa kama mtoto, hebu acha zako vipi?
Yeah. No, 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 no. Ikausha damu inachanganya vijana, mabinti hadi wazee, inafanya nyumbani washindwe kuelewana kabisa. Kausha damu kweli nyumbani umeleta vita, wewe ndo sababu majirani wagombane kila kukicha. Kausha damu unaweza nimaliza, ukachukua hadi nyumba yangu. Kausha damu unaweza nimaliza, nikaterekeza familia yangu. Kausha damu, oh, oh, oh. Kausha damu, oh, yeah, yeah, yeah. Kausha damu, yeah, yeah. Kausha damu, ah.
Hivi mwanangu.
Oa.
Mwanangu ma voice.
Oa.
Mimi kuna kitu nataka nikuelekeze mwanangu.
Nipange.
Hivi mwanangu wewe uone pale mwanangu jirani pale nyumbani mwanangu kwamba una sifa mbaya, unasifika mwanangu, yani sifa mbaya sana.
Sifa hivi.
Yaani mwanangu wewe kila siku mwanangu wewe na mkeo tu kelele kibao mwanangu, nampiga mkeo mwanangu kila siku mwanangu. Wewe mwanangu wewe tabia utaacha lini mwanangu?
Sasa maisha yangu mimi wewe unaingilia na kuhusu.
Sio nakufuatilia mwanangu, wewe jirani yangu alafu lazima nikuelekeze.
Oa, mimi na wewe tupo kijiweni tunafanya kazi tu, sawa? Biashara kwanza kufuatilia maisha yangu mwanangu, achana nayo.
Wewe umefanya kosa kuelekeza mwanangu.
Sio umefanya kosa, maisha yangu ni yangu. Wewe unaingilia wewe na kuhusu.
Wa, sikia mwanangu nikuelekeze. Wewe mwanaume mwenzangu sawa? Afu yani ukikosea lazima nikuelekeze, afu na mimi nikikosea lazima unielekeze.
Wakati naenda kuoa ulinichangia mali. Basi na hata kwenye maisha yetu usiingilie hivyo hivyo, sawa brother?
Sasa kila siku mwanangu makosa, kila siku makosa. Kila siku nampiga mkeo.
Ah. Mimi namrekebisha mke wangu mimi, mambo mengine hayakuhusu bwana. Fuatilia maisha yako vipi brother? Sikia, kama huna story nyingine ya kuleta, achana na hizo mada kabisa. Maana maisha yangu sitaki mtu yeyote aingilie. Napiga mke wangu mimi. Sifa ambaye anaambiwa mimi, wewe nakuhusu nini? Wewe nakuuma.
Mume wangu ndo naenda.
Muda umefika, si unajua tena mida yenyewe imeshaenda.
Mbona leo mapema sana baby?
Yaani majukumu ya kule ni mengi sana, kwa sababu kuna issue ya kufuatilia zaidi hata ya ofisi tatu. Taarifa zake zote ziko pale katika ofisi ya kina Hamidu pale. Hivyo nataka niende nikazifuatilie zile taarifa zilizokuja, alafu then nimalizane nao basi.
Sasa unaondokaje mume wangu?
Kwani unatakaje?
Baby, unaniachaje?
Niambie. Yaani ngoja niende nikafanya majukumu, then nikimaliza takuja mama.
Alafu sitaki mzinguo, tunazinguana sasa hivi, sawa?
Yaani kuelekeza mwanangu ndio umesha panic.
Oa, mimi nitakuzingua mwanangu, fuatilia maisha yangu.
Naona nizingua kisa nimekuelekeza nimekwambia
Wewe unanielekeza maisha yangu hayakuhusu.
mimi nakuelekeza.
Hapa tupo ofisini, maisha Blaza mwelekezi. Blaza mchana huyu kabisa kufuatilia maisha yangu.
Fanyeni kazi, maisha ni magumu jamani. Sawa, fanyeni kazi, mpo kijiweni.
Oya, chana na maisha yangu kabisa. Tena usifuatilie kabisa maisha yangu.
Unarudi saa ngapi leo?
Yaani kwa sababu yako nitafanya kazi kama punda ili mradi nizikabidhi majukumu kwa kina Hamidu, mengine atamalizia Hamidu na muamini. Alafu kisha rudi mbio mbio. Mimi nakujua wewe. Mimi nakujua.
Sawa baby, asante.
My God, jamani, ndio maana mimi jamani nakwambiaga kazi mimi siwezi kukaa kufikiria wewe.
Hey. Sawa mpenzi, fanya hivyo, nimekumisi.
Usijali, usijali mama.
Sawa baby, I love you. Poa baadaye.
Haya.
Baadaye.
Haya mke wangu.
Odi. Odi.
Karibu. Karibu.
Zap.
Salama za kwako.
Safi tu.
Karibu ndani.
Ah, asante. Ndani siingii. Ah, nimefuata lile swala langu.
Sawa, umejia swala lako. Karibu sasa ndani. Karibu ndani. Karibu ingia bwana.
Ndani siwezi kuingia. Kwa hiyo
Sasa kwa nini hutaki kuingia ndani?
nimefuata lile swala kwa hiyo hata hapa nje tukazungumza, mkanipatia pesa yangu mimi nikaondoka.
Kwani aliyekuahidi yuko wapi? Yupo hapa. Ingia ndani. Ingia bwana, karibu.
Umeona mkuta?
Hapana, katoka.
Katoka. Okay. Basi acha mimi.
Sasa unaenda wapi? Amka.
Yeah. No, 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 no. Ikausha damu inachanganya vijana, mabinti hadi wazee, inafanya nyumbani washindwe kuelewana kabisa. Kausha damu kweli nyumbani umeleta vita, wewe ndo sababu majirani wagombane kila kukicha. Kausha.
Tuondoke.
Juliana.
Alafu, acha basi.
Juliana, nisikize kwanza. Mimi nimefika mimi hapa kwa ajili ya mume wako tu. Na mume wako aliniambia kwa mimi nijie pesa yangu ndani ya siku 3 au siku 2. Kwa hiyo mimi sihitaji maelezo mengi zaidi ya kuondoka tu. Na kingine pia akinikuta humu ndani anakuwa mambo mengine.
Wasiwasi wako tu. Alafu siku juzi ile umekuja hapa. Unapiga kelele, nakwambia nyamaza, mume wangu yuko ndani nyamaza. Unapiga kelele, mimi nimepigwa humu ndani vingi. Umeridhika na roho yako sasa, si ndio? Na nilikwambia lako nitakupa. Wala msio na kudhulumu.
Okay, tufanye maisha. Maisha niende tu. Muda shapita maisha, kwamba unisamehe kwa hilo.
Yamepita wapi? Mimi bado nina kinyongo bana. Mimi nimepigwa hapo, umeridhika na kwambia nyamaza, nyamaza. We, yani hata ishara uzione ndugu yangu.
Kumbuka hata awali huyo ushanikosea tayari. Ulinionyesha nyumba ambayo sio wenyewe. Kwa hiyo mimi zote hizi ni hasira. Tufanye maisha naondoke bwana, kwa sababu mume wako akinikuta humu ndani, picha gani anaijenga? Acha niende mimi.
Achana naye bwana. Subiri basi.
Na ongea tena kuongea tena naondoke.
Unakumbuka siku yetu tuliongea nini? Mwache basi kuwa kama mtoto eh.
Tafadhali naomba usinishike.
Sasa mbona unakuwa hivi?
Usinishike Juliana, kumbuka ni mke wa mtu bwana.
Mke wa mtu nini bana, unakuwa kama mtoto, hebu acha zako vipi? Kwa hiyo Hamidi, acha basi, hebu niangalie. Niangalie basi. Mwanaume mzima kwa mwoga.
Sio muoga, majumba ya watu haya.
Mwoga eh. Sikiliza basi.
Yaani.
Acha uoga mtoto wa kiume eh? Sikia basi. Ngoja nikupe namba zangu. Alafu ukitoka utanicheki. Tutakutana mahali nzuri tuongee. Sawa? Acha basi hasira.
Sawa.
Mtoto wa kiume mwoga jamani.
Ikausha damu inachanganya vijana, mabinti hadi wazee, inafanya nyumbani washindwe kuelewana kabisa. Kausha damu kweli nyumbani umeleta vita, wewe ndo sababu majirani wagombane kila kukicha. Kausha damu unaweza nimaliza, ukachukua hadi nyumba yangu. Kausha damu unaweza.
Haya, habari za kazi.
Ah, kazi tunamshukuru Mungu kwa kweli tunaendelea vizuri. Sijui wewe huko ulikotoka.
Huko nilikotoka mimi ni kuzuri. Namshukuru Mungu nimetoka nyumbani.
Ah, okay, sawa.
Mama yenu naye jambo na watoto pia ni wazima.
Basi ni jambo zuri.
Haya, Mr. Hamidu uko wapi?
Ah, Mr. Hamidu ameenda kufuatilia swala zima la pesa kwa Juliana.
Oh, yes. 600,000 ile.
Yeah. 600,000.
Vizuri zaidi. Kwa hiyo inaendelea vizuri.
Ndio.
Na mnavokaa dalili zake unaona za kupata ile pesa zipo.
Ya, kwa kweli pesa itapatikana.
Okay.
Maana kila nikikaa na Mr. Hamidu hususan, yani kwa asilimia kubwa waga tunaongelea swala zima la pesa. Kwa hiyo mimi na imani itapatikana.
Ya, basi kama ndo hivyo vizuri.
Sawa bosi wangu. Bosi. Bosi.
Alima. Yaani Alima amekuwa akinisumbua kila siku iendayo kwa Mungu. Yeye ndo kila siku kiguna njia kama mbwa aliyelambwa miguu.
Kuna tatizo gani? Bosi. Bosi, kuna shida gani? Bosi. Bosi, kwani kuna shida gani? Bosi, uko sawa? Uko sawa? Kuna nini? Unaumwa?
Niko sawa, Madam Nice. Nice.
Ndio bosi.
Kalete maji.
Haya.
Hivi kwa nini matatizo yananiandama ofisini kwangu, Nyumbani kwangu kila kukicha ni mauzauza, hayaishi.
Sasa upatane ofisini.
Nimekuja mume wangu, nataka hela ya matumizi. Unajua sijatokea asubuhi mpaka sasa hivi.
Mimi sina.
Sasa wewe tunafanyaje? Wewe umetoka nyumbani hujaacha hata shilingi 100, ndio maana nimefuata nataka unipe hela. Hamna mboga, hamna unga, hamna chochote cha kupika. Nitafanyaje?
Yaani kitendo cha kuondoka nyumbani sijaacha hela, na maanisha sina hela.
Sawa, huna hela, kwa hiyo tunafanyaje? Maana nyumbani hamna unga, hamna mboga na sasa hivi ni muda wa mchana. Tokea asubuhi hatujala.
Si nimeshakwambia sina hela.
Mume wangu unavyoniambia mimi sina hela, kwa mimi nifanyaje?
Ehe, mdogo wangu. Mzigo ndio huu, mambo ndo kama haya. Nimefika jana hapa mwenyewe kama unavyoiona, nimeamua kujisevia mapema mali mpya. Kwa ushindo mwenyewe hapo.
Hata mimi naiona nzuri kweli. Nipe hicho hicho sijakiona.
Hicho hapo kama changu hichi.
Nimekiona udugu wangu eh. Kizuri afu rangi kinang'aa. Yaani nakichukua hapa, nikishakichukua hapa moja kwa moja mpaka kwa mashoga zangu. Nakiona hichi kijola kizuri, hivi kizuri kweli ni shauri.
We, kwanza unanionaje mimi nilivyovaa hichi? Mfano kamili, picha kamili liangalizie kwangu, mimi unanionaje kwanza?
Kizuri kweli.
Kizuri mwenzangu, na hata hujakosea. Tena mdogo wangu sasa.
Ndio shilingi ngapi sasa?
Nikwambie kwa hiyo rangi yako. Hiki hapa kilikuwa kinakufaa tu.
Eti hiki.
Hiki kinakufaa tu vizuri mwenzangu.
Ndio shilingi ngapi udugu wangu?
25 tu hicho, hakina hata mambo mengi.
Tangu asubuhi niko hapa sijapata hela ya aina yoyote ile. Dude limekaa hapa hapa. Nikipata hela nitakuletea huko huko nyumbani, wewe tangulia nyumbani.
Na kujua hapo utaniambia utaniletea, najua utaniletea. Hapo ni kesho utaniletea. Na leo tunakula nini?
Nimeshakwambia hivi, tangulia nyumbani, hela nakuletea huko huko nyumbani. Wewe mbona kwa mbishi hivyo? Au mpaka tuanze kupigana hapa barabarani? Alafu hili ni eneo la ofisi. Sawa? Nenda nyumbani, usitaki tuanze kupigana maeneo haya. Nakwambia nakuletea huko huko nyumbani, nenda nyumbani. Nenda basi. Nakwambia nakuletea huko huko.
Iwe naye 25 hata upunguzi.
Hamna mdogo wangu, mjini vimepanda bei hivyo hatari. Yaani mimi mwenyewe hapo nilipo nimechukua tu, lakini ni vipo juu hatari.
Haya, haina shida.
Lakini usiwe kama yule mablichi yule ambaye anapenda kuchukua vijana vya watu kuvilipa hataki. Kulipa inakuwa patashika nguo kuchanika. Kwa hiyo naomba mdogo wangu uniletee hela yangu kwa wakati, kwa sababu mimi nakuamini, ndio maana nimeamua kukupa kijola.
Yaani dada yangu ya mablichi mwachie wewe mablichi na ya kwangu niachie ya kwangu. Mimi vijana kwako nakopaga au ndio mara ya kwanza kuja kukopa. Mimi nishai kuchukua kijana nikakuletea ugaigai.
Sijawahi, ndio maana hata nakupa kwa moyo wangu mmoja, naamini utanilipa tu.
Yaani shoga yangu kuna hicho kichwa changu hilo buzi nimelipata. Yaani naenda kulipetipeti linipe hiyo hela na kuletea hata kabla ya huo mwezi.
Mbona kichwa?
Tena shoga yangu nikwambie boda boda upo. Boda boda ndo habari ya mjini sasa hivi.
Shoga.
Nyie mtang'ang'ania wanaume midomo kazi zikina usu.
Ihe, mbona vijola?
Mbona vijola? Shoga yangu mimi ni yeye.
Wewe nenda tu bwana. Nenda tu, mimi hapa sasa niende huko nikatembeze vijola vyangu huko mtaani hapa nimpikie kwanza mme wangu.
Yeah. No, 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 no. Ikausha damu inachanganya vijana, mabinti hadi wazee, inafanya nyumbani washindwe kuelewana kabisa. Kausha damu kweli nyumbani umeleta vita, wewe ndo sababu majirani wagombane kila kukicha. Kausha damu unaweza nimaliza, ukachukua hadi nyumba yangu. Kausha damu unaweza nimaliza, nikaterekeza familia yangu. Kausha damu, oh, oh, oh. Kausha damu.